Yes bana, mambo vipi ndugu yangu ambaye unaendelea kutufuatilia crew nzima Galaxi Media. Tumeamua kuja kukuletea utondoti yakinifu wa taarifa za kimichezo. Niko na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, Mwarabu wa Simba, na hapa tunakwenda kuzungumza naye kutokana na kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Bana, tiketi zimezidi kuondoka kama umeme, kama kimbunga, na hii ni kawaida yao. Simba Sports wamekuwa mara nyingi wanafanya hivi. Mwarabu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kwema.
Bana, tuanzie hapa. Jana semaji ametangaza tiketi bei zake, lakini mpaka sasa tunapozungumza Platinum tunaposikia zimekwisha. Ni kwamba Simba mnatoa somo kiasi gani kwa wengine ambao mara kadhaa wamekuwa wanashindwa kufanya kama hivi?
Platinum sio kipimo sahihi hasa cha mauzo ya tiketi kwa sababu zile ni VVIP, watu maalum wachache tu. Huku kwenye mzunguko huku ndo haswa kunapotuhusu sisi na ndo kwenye watu wengi. Ngoja tuone huku sold out, lakini kwa Simba Sports hilo ni kama kumsukuma mlevi, so issue kubwa kwa sababu sisi ndo wataalamu wa hivi vitu, na ndo maana pia wakajichekecha wakakimbia wakaenda kutafuta vile vifuu vile vya kuingiza watu wachache wachache ili mradi waonekane.
Ndio. Kuna watu wamekimbia.
Wamekimbia uwanja, hawajatukimbia sisi, wamekimbia uwanja. Kama ingekuwa wametukimbia sisi tungejua hawatorudi tena, lakini wamekimbia uwanja. Na kibaya au kizuri hawajamkimbia mpinzani. Yule mpinzani ni kama Israeli, atakufuata popote utakapopataka wewe. Wewe chagua wapi sehemu yako ya kuja kufia, yeye ndo atakufuata huko huko.
Lakini yeye pia alizungumza kwamba mechi yao ni ngumu na ndio mechi kubwa ambayo inakwenda kupigwa pale Amaan Complex tangu uwanja utengenezwe.
Mechi yao ni ngumu kwamba anacheza na nani?
FAR Rabat.
Yaani FAR Rabat ndo mgumu kuliko nani?
Kwamba mechi ni ngumu yani kutokana zimekutana timu zenye ubora mkubwa.
FAR Rabat na RS Berkane nani yuko juu? Nani alikuwa kwenye poti A? Nani mkubwa? Nani ana mafanikio? Nani ana makombe?
Berkane sasa hivi ndio ipo juu.
Sasa unasemaje mechi yao na hii ndo ngumu?
Kwani ni mimi Mwarabu?
Na wewe sasa umeniletea, mimi nimesikia hayo maneno nayajua.
Kasema jana Alikana.
Na mimi ndo nasema sasa nakuuliza, RS Berkane na FAR Rabat nani mgumu? Nani mkubwa?
Kwa sasa mkubwa Berkane.
Nani ana mafanikio? Haya, tuje na yeye na sisi, yeye na mimi. Nani mgumu? Nani mkubwa? Nani ana mafanikio huku?
Simba na mafanikio makubwa.
Basi ile mechi ya fainali ndio ilikuwa mechi kubwa na ngumu iliyowahi kucheza kwenye uwanja wa Amani Stadium. Full stop, short and clear.
Sasa yeye unadhani kwa nini kasema hivyo? Ni kwa sababu labda mechi yao mmekuwa mkizungumza sana, wachambuzi pia wamekuwa wakifanya hivyo.
Mwamba ngoma uvutia kwake. Yaani mwamba ngoma uvutia kwake. Na mechi inazungumziwa sana kwa sababu timu kubwa ikienda kucheza na underdog, yaani ukishajijua kwamba wewe unaenda kupasuka, lazima watu watakutilia midomoni. Lazima watu watakutilia midomoni.
Kwamba nyewe mshajua Yanga anaenda kupasuka.
Yaani issue ni kwamba Mdengereko kazaliwa kwenye familia ya Mchina. Mama lazima atakuwa kachiti hapo. Wewe ile kundi umuone Mdengereko nani pale? Wewe uone kama kajibagua pale.
Kwamba yuko mwenyewe tu.
Wewe uone kama kabaguliwa kwamba pale, uone kama ile Afrika Kaskazini huku Misri huku Morocco huku Algeria, alafu wewe huku CECAFA huku chini Afrika Mashariki peke yako tu.
Peke yako.
Wewe uone kama kashajibagua tayari.
Nasema kwa wakubwa wenzie pale.
Nani sasa mkubwa?
Si yeye anavyojinasibu.
Alikuwepo kwenye poti A.
Hapana.
Sasa ukubwa huo kautoa wapi? Sisi ukubwa tunautafuta tujaupata. Yeye ukubwa utoe wapi?
Kwamba hata Simba bado hamjaupata.
Mimi na yeye, unajua hata vipofu kiwashindanisha mbio utapata wa kwanza hadi wa 10. Mimi na yeye, mimi mkubwa. Lakini mimi na wale, mimi nasubiri.
Kwamba wale ambao amepangwa nao au wa kwako.
Wale alopangwa nao, wale alopangwa nao yeye, alopangwa nao yeye ni bahati mbaya au nzuri, wamemzidi kila kitu Yanga. Na usishangae lile kundi ndo akambebaji kundi.
Bwana Mwarabu, pia tuhame hapa. Tarehe 23 mnacheza dhidi ya Petro de Luanda katika dimba la Benjamin Mkapa, na ni mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10. Wengi wamekuwa wakijinasibu kutokana na historia pia ya Simba kwamba mara kadhaa amekuwa akifanya vizuri katika mashindano hayo, lakini pia wengi wanatengeneza gap kwamba unayemkimbiza pia ana ubora mkubwa kwa upande wake. Wanayo wachezaji kama wakina Gilberto Baruti kama unamkumbuka, lakini pia wanaye yule anaitwa nani, nitakutajia jina lake nikikumbuka, ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatia chachu kubwa sana. Anaitwa Belaili, yes.
Kwa ukubwa wa ile timu, timu ni kubwa.
Lakini sio kubwa mbele ya Simba. Hata ukija kwenye renki sisi tuko juu yao. Kwa uzuri na uzoefu wale jamani wazuri na wanazoefu. Lakini sasa wao wenyewe wanahofia wanakuja kupata pointi 3 vipi kwa Simba Sports ndani ya Lupaso.
Kwamba wenyewe kwamba Petro wanawaza hicho kitu.
So Petro hata Al Ahly wenyewe wakipangwa na Simba Sports wanaangalia, sio uone wanakuja hadi na mapipa yao, hadi sabuni, hadi vivi.
Nakumbuka kila kitu yani.
Sasa ikiwa Al Ahly anapata hofu ya kuja kutuvaa sisi, au wengine wanakuwa katika hali gani? Ingekuwa ni hiari yao na wao wangetuhamisha sisi watupeleke Zanzibar. Ule uwanja unatisha Sheikh,
Wengi wanasema labda pengine Simba ambao mlikuwa mnaizoea kufanya hivyo ni ile ambayo ilipita.
kwamba
Ile Simba ya roborobo nyingi zile.
ndio ilikuwa inafanyaje?
Ilikuwa bora zaidi ambayo inawatisha wengi. Hii sasa hivi ina wachezaji wengi wapya.
Ina wachezaji wengi wapya. Mwaka gani Simba haijakuwa na wachezaji wapya? Mwaka gani Simba haijasajili wachezaji 10 plus? Nitajie recently hizi robo finali zake. Mwaka gani Simba hajasajili 10 plus wachezaji?
Lakini mlikuwa na kile kikosi ambacho ni bezi cha muda mrefu cha kina Chama ambacho kimedumu kwa muda, mkaa tu mnaongezea nyama.
Kwani hapa wameongezeka wangapi? Wameondoka wangapi?
Wameongezeka wengi wa Mwarabu.
Wangapi?
Ukianzia nyuma pale kuna Nangu ni mpya, kuna Nabi Kamara, kuna yule jamaa yule Kante. Umeona kipa mwenyewe pale yuko Yakuba. Umeona nyuma tu hapo sijafika mbele.
Yakuba ni mbadala wa Kamara, Kamara kaumia.
Na ndo atakuwepo sasa kuwavusha.
Haya. Na ndo anatuvusha, sio atakuwepo, ndo anatuvusha. Umeshaelewa? Yaani issue ni kwamba ukishakuja Simba Sports kuna slogan yetu unapewa na lazima uivae. Yaani kama maji ya bendera unanywishwa. Sisi kwa kuishia makundi ni kosa la jinai.
Kuishia makundi.
Kuishia makundi ni bora yani tupigwe hata huku preliminary tuondoke. Na tushai kutolewa huku, lakini sio makundi. Yaani makundi ni aibu. Yaani umepangwa na wakubwa wenzio alafu wewe ndo kiande, wewe ndo kilaza. Yaani wewe ndo uwezi.
Umeondoka.
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa mi sioni kwamba Simba atashindwa kufuzu robo finali, bali naiona Simba atafuzu na nani kwenye lile kundi. Wajichekeche sasa. Esperance, Petro au Stade Malien. Wajichague mmoja atakuwa pea na mimi tu tuende robo finali.
Naona muona nani kama unamtizamia nani ukisema hapa nakwenda kupata kashikashi kidogo, huyu ndo atanisumbua huyu. Au wewe kote unapiga tu kaka.
Mimi kwa Simba Sports hii sioni nani atakayenipa kashikashi, lakini kila mtu atakuja kusababisha kashikashi, kujipapatua, yani kujipapatua. Kwanza timu pekee yenye uhakika wa pointi 9 home ground ni Simba Sports kwenye kundi letu.
Kwamba ni lazima kwa Mkapa kila mtu aache alama tatu.
Ni kama kifo kwa mwanadamu au matumizi ya maji na mwanadamu. Umeshanaelewa vizuri? Sasa tukishapata pointi 9 tuna asilimia 80 ya kuvuka. Ukipata pointi 10, asilimia 99.9 wewe umefuzu.
Unaenda.
Yaani uhakika wa kupata nafasi ya kwanza ya pili unao.
Upo.
Sasa ukichekesha ukipata 11 huku ndo sasa unaweza kuongoza hata kundi. Lakini ukipata asilimia pointi 10, asilimia 99.9.
Kwamba
Yaani hiyo moja naibakisha kwa sababu mwaka jana ilimkuta Alomduma alipata pointi 10 hapo akaambiwa unaoga mjini uendi.
Uende.
Umeshanielewa? Unaweza ukapata pointi 9 ukaishia nyumbani kukata vitunguu. Yalimkuta Wydad na Simba Sports. Wydad akapata pointi 9, Simba Sports ana pointi 9, Wydad akaambiwa baki. Kule ulishinda 1-0 huku umechezea 2 za mkwezi.
Aggregate.
Umeshaelewa? Kwa hiyo assurance kabisa ya kwenda ni pointi 10, lakini inabaki asilimia 100 hii, asilimia 1.
Moja. Ya mambo mkifungana labda kwenye mapointi magoli nini.
Hiyo unaweza ukabaki, lakini ni asilimia kubwa sana ukipata pointi 10 kwenda. Hata sisi tuchukue 3 hapa kwa Mkapa, 9, tutafute sare moja au ushindi moja nje.
Wewe unahisi kibonde gani ambao unaweza kumng'ang'ania hivyo? Kwamba ukambutua hapa, ukamfuata kwake, ukamtafuta au ukapata sare.
Kwa Simba hii haina dhamana yoyote, anaweza akapasuka huku na huku.
Kaka Petro wote hao.
Wote wanapasuka.
Esperance na ukubwa wake.
Anapasuka hapa, atapasuka labda kwa watafute sare. Kwa hapa kwa Mkapa, hapa shehe watu wanakufana mengi.
Watu wanakufana mengi.
Hapa watu wanakufana mengi kwa Mkapa.
Jua wanasema
Wanauliwa na mengi, jua kali, uwanja umejaa vurugu nyingi. Wewe, haya mengine tuyaache, sio kuongea hivi. Lakini wanakufa kwa mengi hapa kwa Mkapa.
kuna vitu vingine umeviacha kuvitaja.
Chuma kinapigwa, kipa anasikia, unajua zile nyavu zile, mpira ukiingia zile shwa, yani kama ile Chwai! Zina mlio fulani hivi. Wewe hujacheza mpira ndio maana hujui. Lakini goli likiingia kama unakaa karibu.
Kuna namna zinalia
Yaani zile nyavu kuna namna zinaitika hivi. Kipa naona mpira tu umezama huko.
ule pale
Alafu ndo kimoja iko cha nguruwe, papatua papatua na wewe. Unaona kibango kimeonyeshwa dakika 3. Shughuli imeambatana na mvua, mashao na kula wima.
mbele. Bana, ukiachilia mbali hivyo, wanakuja kesho tarehe 18, si ni kesho?
Waje hata leo.
Wanakuja Petro bwana. Mara kadhaa unatarajia kuona wapinzani wenu wakiwapokea nini?
Hiyo sio kazi yetu. Kwanza uzuri ni kwamba kwa jirani kuna ungua, kwako kuna teketea.
Nyie si waga mna tabia ya kuchezeana mechi zenu kwamba
Kwa jirani kuna ungua, kwake kuna teketea. Sasa awapokee Petro akachukue 3 miguu ya bajaji Zanzibar. Mwambie achague moja, akawapokee Petro akachezee miguu ya bajaji visiwani.
achague moja. Kwa watakuwa wachague kitu kimoja.
Yote anaweza akachagua, yote ni hiari yake. Si kila mtu unaamua unapanga namna gani, kitu gani cha kufanya. Aende akawapokee, hiyo sio kazi yetu, na hajaanza kuwapokea wale. Na wala itakuwa sio wa mwisho. Sasa aangalie hiari ushindi wa utumwa, akawapokee Petro kwa Nyerere, Zanzibar achezee miguu ya bajaji. Magadi sasa hivi naziona goli 2 ashakufa.
Lakini taifa linaingia aibu Mwarabu hiyo.
Hayo inatuhusu sisi?
Kama taifa.
Haituhusu kama taifa.
Young Africans kutoka Tanzania chuma tatu.
Haihusu Simba Sports. Simba Sports wana taifa lao kwenye kimataifa. Na ndio mwakilishi pekee. Yaani kwanza ukitaja Tanzania, watu akili na kliki Simba Sports.
Kama Simba mna taifa lenu kimataifa.
Wewe fanya research, nyinyi nanyi na mmezidi Mbagala za Kiemu, Buguruni, sijui Kawe. Fanyeni research, ombeni hata fursa hizi. Timu zikisafiri mujichomeke mule kwenye ndege, mwende mkafanye interview huko. Alafu wewe taja Tanzania, mtu akujibu nini?
Kwamba ukiuliza tu.
Atakwambia Simba Sports.
Mimi nitafanya hiyo research Mwarabu.
Yaani kwenye sekta hiyo ya michezo, taja Tanzania Simba Sports. Ukitaja Simba Sports wanakwambia Tanzania. Ndio kitambulisho pekee cha taifa kwenye masuala ya michezo huko duniani.
Full stop.
Mimi nakwambia tena,
Sasa wale wengine ambao wanasema wao ni wakubwa wameutoa wapi?
au kubwa huko nyumbani huko. Wanasema hao mabingwa wa kihistoria mara ngapi? Mara ngapi?
33, imeongezeka.
Mara 30 na ngapi? Lakini ukija kuchukua hesabu toka ligi ilipoanza hadi ubingwa wao haupati hiyo mara yao.
32 au 31 nadhani.
Ukija kuchukua Coast Union, sijui Moro United, sijui Mtibwa, sijui Simba, mara haije hesabu hiyo.
Haipatikani.
Wewe kafanye nyinyi mnakuja mnaongea ongea. Fanyeni hizo research. Wewe wanakwambia nyinyi mabingwa mara ngapi? Sijui mara ngapi.
31 sasa hivi.
Hiyo hata mara 40. Haya, ligi imeanza mwaka gani? Mwaka fulani. Mwaka fulani, toa 40 yako. Toa Simba kachukua ngapi? Toa Mtibwa kachukua ngapi?
Coastal, Azam
Toa Coast kachukua ngapi? Toa Azam kachukua haupati hiyo miaka.
inapungua inazidi.
Shehe, fanya hiyo kazi nakupa.
Sawa.
Hawapati hiyo miaka ubingwa wa kihistoria. Hata kuna mwingine alikuwa anajibatiza tu anajipa pia. Sijui kulikuwa kuna corona kipindi hicho, ligi inacheza mechi moja Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Lakini yote kwa yote, adui muombe njaa, mimi siwezi nikamwombea Yanga ashinde.
Kwa wewe dua zako zote kuanzia leo Mwarabu.
Na ili avurugukiwe zaidi. Avurugukiwe zaidi. Achezee mbili tu pale kwa Zanzibar.
Zinamtosha.
Namtosha tu.
Lakini
Akija kushtuka mzunguko wa kwanza umeisha na pointi moja au hana pointi, ndio sasa pale naanza mtafute mtafute. Atafutwa nani wa kutolewa kafara ili timu ifuzu.
wenzako wamekwambia wameanza kuicheza mechi yao sasa hivi. Mashabiki wote wameambiwa wafanye wanachokiweza.
Bwana wewe. Bwana wewe, bwana wewe, Waarabu wanarogeka bwana. Watu wanachinja ngamia, nyinyi mnachinja mbuzi wa Vingunguti. Wapi na wapi?
Tofauti kabisa.
Ngamia mmoja mbuzi wangapi? Ng'ombe wangapi? Nyinyi mchinje ngamia, nyinyi mchinje mbuzi wa Vingunguti, wao wachinje ngamia. Kwa hiyo Mungu ni wenu peke yenu.
Peke yetu au
Yaani dua zenu nyinyi ndio zikubaliwe. Wao hawana Mungu. Wao hawana Mungu, hawaombi dua, hawataki ushindi wao.
wanaye. Lakini Mungu si huwa anajibu kwa mmoja mmoja.
Sasa zamu yao Waarabu, mbona hutaki hapo?
Sio kwamba sitaki, mimi nakuulizia kwamba vipi yepo Mungu akijibu kwa upande wa Yanga.
Kwa hiyo ushapanga maamuzi, Mungu atajibu dua ya Yanga.
Nimesema kama
Na kama akijibu ya Waarabu, kila unajua dua zinazidiana nguvu. Inategemea wewe uko msafi kiasi gani na dua yako inakubalika kiasi gani. Sisi dua yetu bwana Mwarabu ashinde. Sasa na wao dua yao wanaiombea nyuma mwiko ishinde. Kila mtu na Mungu yani Mungu ni mmoja, kila mtu na dua yake. Dua gani itakubalika, dua gani makbul?
Yenye nguvu, yenye nguvu inaondoka.
Dua mapema tu Mwarabu kwa dua. Anasimama na mguu mmoja yule usiku wa saa 8 usiku.
Wala hatetemeki.
Mguu mmoja masaa mawili anasimama anamlilia Mungu tu, anamuomba Mungu. Wewe mara Mungu mwenyewe imani yenyewe dhaifu, mara uamini kwa Mungu unaenda tena kwenye mitishamba, mara uchukue tunguri, mara sijui uje kuwasha moto.
Utoboi.
Hayumo. Yule Mchina kazaliwa kwenye familia, yani Mdengereko kazaliwa kwenye familia ya Mchina. Mama lazima utoe statement ya kutosha, huyu katokea wapi? Kwenye mirasi hayupo. Mirasi unaijua?
Naelewa eh.
Mirasi robo finali, Yanga hayumo.
Ah, kumbe umemaanisha hivyo.
Hasa Mdengereko atarisi vipi mirasi kwenye familia ya Kichina?
Atoboi hapo.
Atarisi vipi? Yaani wewe unarisi vipi? Mtoto mweusi
Kwa sasa hivi ni kama anakaza kaza tu kubishana bishana, lakini mwisho wa siku
anakaza fuvu, anakaza fuvu yani ile. Ili mradi na yeye ujue ile na mimi nilikuwepo. Unajua darasani ile kuna watu wanakaa backbencher kule. Yaani mambulula kabisa, hamna kitu kichwani.
Lakini wapo wamekaa zao tu.
Lakini lazima akiwepo darasani, darasa litambue mimi nipo. Lakini ukija kwenye ubao ule wa matokeo,
Chini kabisa unamtafuta na tochi.
kwanza anamtuma mtu, nenda kaniangalizie pale.
Mwana bwana mimi niko
Yaani wenzako wanakaa mbele mbele wanaangalia majina yao, unakaa nyuma huku. Na usikute tole anaangalia jina lake, akishaliona tu anakunja hapa hapa.
aongei na mtu.
Hapa hapa anapiga chauani huyo.
Mbele.
Wengine wanachana kabisa, huyu ana uzoefu. Pengine ndio ilikuwa sekta yake.
Huyu mwenyewe nini?
Huyu ilikuwa sekta yake.
Alikuwa sekta yake hiyo shule.
Wengine akishaona yeye anaparua tu hivi, anaondoka nalo.
Anaondoka na jina lake na rafiki zake.
Hayo ndo atakao kuta Yanga sasa msimu huu atafanya kazi ya Konyagi.
Ni kazi gani?
Konyagi wana nembo yao kwenye ile pombe yao ile. Kuna mwamba yule achoki kila siku yuko hivi. Tunamwona yule kile kibaba ile.
Kabeba tu muda wote.
Ndo kazi ya Yanga, ndo kubeba lile kundi mwanzo mwisho hadi mashindano yanaisha, wale jamaa wasianguke kule juu, atawashikilia hivi.
Mwarabu, nikushukuru sana kwa wakati huu.
Karibu tena.